Unamaanisha nirudi kazini?
Na sio kurudi tu. Unarudi kwa ofa nono. Yaani unalipwa mara mbili ya mshahara wa awali.
Kipesile yupo?
Si yule binti yule anasoma darasa la 6 eh? Yupo. Na anaendelea vizuri tu.
Nahisi kuna kitu Kipesile ananificha, kwa maana hisia zangu zinaniambia kuna jambo haliko sawa humu ndani. Jana usiku mlango ulipojifungua hadi kusababisha mimi kupoteza fahamu, Kipesile hakuonyesha kushtuka kwa namna yoyote ile. Hii ina maana alijua ni nini kinachoendelea. Lakini pia mimi nilizimia hapa sebuleni. Asubuhi najikuta chumbani. Nani alinipeleka? Kipesile, si ndio? Hapana. Kipesile hawezi kunibeba. Kuna siri nzito Kipesile ananificha, na nitaanza kufuatilia kimya kimya mpaka nitamkamata.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Kumbe umegeuka huko. Sasa dada, unajua toka tumeachana pale tukagana kama uenda kusikiza wito shule, hujanipa mrejesho wote. Alafu nimekuta hapo uko, yani una mawazo mawazo sana, sio kwa nini.
Mdogo wangu, usinione nimekaa kimya. Yaani hapa sielewi mbele, nyuma, katikati, pembeni, yani sielewi, yani sipo. Yaani sielewi niko duniani au niko wapi, sielewi. Nimeenda vizuri tu na nimemsikiliza. Na kaongea point tu. Kwanza kanipa ofa nirudi shule nianze kufundisha tena. Kubwa kuliko wameniambia utanipa mshahara mara mbili ya mshahara nilikuwa nalipwa mwanzo. Hapo nikafurahi. Lakini ninachowaza Nakumbuka kabisa ile shule ndio iliyoniletea matatizo yote haya. Na nimeuliza yule mtoto yupo, akaniambia yeye bado yupo. Wewe huoni kwamba nitapata matatizo makubwa kuliko hata yale ya kwanza?
Wewe unafanya nini hapa? Na mbona umechakaa hivyo? Kazi imekushinda?
Mkuu, pale pa moto panaunguza. Yule mtu kabadilika sana. Na sijui hata anamwabudu mkuu gani. Akitaja tu jina lake, mimi naunguzwa, naumia. Yaani siwezi hata kusogeza pua yangu pale. Unaniona sasa hivi mimi naishi tu majalalani. Siwezi tena yani kumsogelea. Akimtaja tu naunguzwa mwili mzima. Niangalie nilivyo hali yangu sasa hivi mkuu. Naomba unisaidie mkuu wangu.
Huyu atakuwa kaanza kusali. Sawa. Uenda kaishi makaburini kwa muda. Huku nikiweka mambo sawa. Nitakupambania juu chini urudi pale. Maana bado kisasi chetu kijaisha.
Aya, sawa mkuu, nashukuru.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Mimi hapa naomba nikushauri kitu kuhusu hiyo ofa, wewe ipokee. Rudi shule kafanya kazi. Kama unavyojua tumezunguka sana kwa waganga kienyeji, ila sasa tulivyoamua kumrejea Mwenyezi Mungu kufanya ibada na dua, wewe mwenyewe unaona sasa hivi mambo yameanza kufunguka yenyewe, na kidogo naona vishavu vinaanza kutoka toka, maana tumpata shida sana. Alafu kuhusu huyo mtoto, mimi naona kama usimwaze sana, hawezi kukufanya chochote, maana sasa hivi umerudi kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, umerudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu ameitikia maombi yetu na dua zetu,
Ni kweli, lakini hela naitaka, kazi nataka. Lakini nikianza kuwaza tu yule mtoto bado yuko pale shule, akili inavurugika. Nashukuru kwa kunipa moyo. Na naamini kweli Mwenyezi Mungu, ukimwamini Mwenyezi Mungu kwa moyo mmoja, anakupa majibu yako hapo hapo. Yaani siamini kama yule mwalimu anaweza akanipigia simu, njoo mara moja na maneno aliyoongea. Nikajua labda nikifika pale ataanza kukumbushia tena yaliyopita yale. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, yeye tena ndo ananiomba mimi msamaha. Ah, kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Tuendelee sana kufanya ibada mdogo wangu.
ndio kikubwa hiko.
Yaani hapa ni wa kumuomba ni Allah peke yake, hakuna mtu mwingine. Naamini ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu kila kitu chako kinanyooka.
Basi haina shida wewe, si utaenda lini? Wewe nenda kaendelee kufanya kazi
Naanza kesho.
kesho. Sasa usisahau sasa, ukishapata hata mshahara wa kwanza ile issue ya saluni.
Samahani dokta, kumbe ndo unatoka?
Yeye ndo naondoka, nikusaidie nini?
Ah,
Naomba basi kama utojali nipe dakika kadhaa tuweze kuzungumza. Ni kuhusiana na mgonjwa wangu ambaye alikuwa amelazwa hapa.
Mgonjwa wako jana wakati ulikuja hapa, ulivyokuja hapa kwa unang'ang'ania kuondoka na mgonjwa wako. Mgonjwa alikuwa amezimia muda mrefu. Mgonjwa ndo amezinduka. Nakwambia mwache huyu mgonjwa tuendelee kumwangalia, endelee kupata matibabu. Awe chini ya uangalizi wetu. Ukang'ang'ania kuondoka na huyo mgonjwa, ukutaka kunielewa hata kidogo. Sasa hivi unakuja unataka kuniambia kwamba unataka kuongea kuhusiana na mgonjwa. Mgonjwa gani tena?
Sijakuelewa.
Haujanielewa nini? Nimekwambia kabisa kwamba jana haukutaka maelewano na mimi, sasa hivi unakuja unataka tuzungumzie huyo huyo mgonjwa ambaye jana unataka tukuelewana naye. Siwezi kukusikiliza.
Nani dokta? Naomba unisikize kwa makini. Mimi jana sikuja hapa. Nilikuwa zangu nyumbani. Usiku nikamwona yule binti anakuja anagonga pale. Namuuliza anasema kwamba sijui ameruhusiwa ametoka hospitali. Sasa nikajiuliza, eje mmewezaje kumruhusu bila mimi kuwepo? Alafu yule ni mtoto mdogo. Na ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza. Sasa unaponiambia kwamba mimi nimekuja hapa na kwa sikuelewi.
Nisikilize kaka. Nina vitu vingi vya kufanya, muda wangu wa kazi umeisha, naondoka. Jana ukutaka kunielewa na mimi leo sitakuelewa, naondoka. Ukitaka kujua kama ulikuja au haukuja, ingia hapo reception, kuna CCTV camera, watakuonyesha. Watakapokuonyesha utajua kama ulikuja au haukuja. Mimi sasa hivi nina vitu vingi vya kufanya na wewe nyumbani. Sawa, tumeelewana eh?
Kama nilivyokuambia kijana wangu, safari yetu ya kuja huku shamba, lengo hasa lilikuwa ni moja tu. Ilikuwa ni moja tu, uje upajue, kwa sababu katika maisha kuna leo na kesho, leo nipo, kesho sipo. Lazima hizi mali uzijue. Uzijue kwa sababu ukishazijua hata kama mimi si kesho sipo, inakuwa rahisi wewe kuziendeleza au kufanya unachoweza kufanya, kwa sababu tayari umeshajua kwamba kuna sehemu fulani kuna mali zetu. Lengo sasa la kuonyesha hii mali pia ni pamoja na kwamba nafikiri unajua afya yangu. Afya yangu unaijua, maana naumwa, napona, naumwa, napona. Sasa hizi ni dalili mbaya. Nasema yote haya kwa msisitizo, lakini pia kuna jambo ambalo limekuwa likisumbua sana. Unajua mwanangu anaongea sana. Anaongea sana. Sasa hii inanipa shida. Sijui nitamdhibiti vipi, sijui. Lakini labda nikuibie siri tu mwanangu. Ikitokea dada yako ametamka neno nilichukuliwa msukule mara 10, tunampoteza mazima.
Winai, nishakwambia tuchati. Yaani unapenda umbea wewe. Ah. Unataka hapo sio mazingira mazuri kuongea na simu na wewe. Alafu si unaona ule muda pia nimekata simu. Baba alikuwa amenifuma na tayari kisha nikataza nisiwaambie watu kuhusu swala langu. Shoga yangu unaona unapenda umbea wewe. Ndio ni kweli nilichukuliwa msukule. Sasa sikia nikwambie, hapa ndikopo nafua nguo zangu na za baba. Nipe kama dakika 5 tu, dakika 5 tu.
Nakuja hapo hapo kwako kumwagia ubuyu wote. Sijui umenielewa shoga yangu? Maana hapa kwanza yani linanikereketa, yani kwanza ubuyu unanikereketa. Kifua chote kinaniwaka moto. Shoga, nakuja kukwambia A to Z shoga yangu. Nakwambiaje, nipe dakika 5 tu nitakuwa nishafika tayari hapo kwako. Sasa hivi. Shoga we acha. Jamani misikule tunafanya kazi ngumu shoga yangu. Tulikuwa tunalima, unakuta bonge mshamba, una heka 5, unalima peke yako usiku wa manane. Jamani wachawi wana roho mbaya. Shoga wana roho mbaya, usiombe ukachukuliwa wewe, usiombe. Hey. Shoga yangu sikia nikwambie, nisije bule buyu wote. Nakuja kuambia huko huko, sitaki kuchelewa. Yaani shoga yangu nakuja, naomba nivumilie, nakuja sasa hivi. Nakuja shoga, subiri.
Hivyo basi inabidi tujitahidi katika kumdhibiti, hasa wewe uhakikishe kwamba dada yako yani hatoki nyumbani, hazururi zururi, na mdhibiti kweli kweli, sio nielewa. Lakini ukiwa unatambua kabisa kwamba dada yako ana alama ya wachawi, ana alama ya wachawi kwenye paji lake la uso, na hiyo alama ndio kitambulisho cha kwamba yule mtu ni wa kwetu. Sasa kutembea tembea, kuzuazua kule kutafanya waje wamuone, wakishamuona watajua huyu mtu wetu, watamchukua. Sasa njia pekee ni kumdhibiti. Nakupa kazi hiyo wewe kama kaka yake, nakupa kazi hiyo uwe, yani uifanye kwa uadilifu, bega kwa bega. Sawa, sisi tukampoteza.
Mama mkuu, umenishtua.
Hicho unachopika ni nini?
Haya ni maini mama mkuu. Maini ya nyama ya Venanti. Jana tuligawana nyama. Kwa mimi nilikuwa maini. Nilifurahi sana mama mkuu.
Mbona yanatoa harufu mbaya? Yananuka kama pombe ya gongo.
Mama mkuu, kula chuma hicho. Hayo ndo alikuwa mambo ya Venanti hayo. Alikuwa anakunywa gongo kama juisi mama mkuu. Ilimuingia mpaka kwenye maini. Na ndio maana unaona humu jikoni jiko zima linanukia gongo tu.
Hebu funika meno yako hayo, tuongee mambo ya msingi. Hivi unajua sasa tuko kwenye wakati mgumu sana. Yaani hata sielewi. Sielewi tunamwambia nini Kipesile. Kwamba tumeitoa misukule yake yote kwa ajili ya dhamana ya kumtoa yeye. Hivi unadhani atatuelewa? Yaani mimi nahisi nachanganyikiwa. Hapa kazi ni moja tu. Tukubali kuanza upya. Tupambane kadi iwezekanavyo. Tumrudishe Halima na misukule yote ambayo tumeitoa kwenye himaya yetu.
Mimi maelezo yako siyaelewi kabisa. Umepewa ruksa siku mbili, umeongeza siku zingine mbili mbele. Kwa nini umekuwa mtoro kiasi hiko?
Nisikilize madam, mimi ni mtuma ba mdogo aje kuomba ruhusa ya wiki.
Kwa sababu nilijua tu mimi nitaumwa wiki nzima. Baba mdogo anakuja huku, cha kushangaza amempa siku 2. Sasa mimi nataka nifanye nini?
Yaani mtoto anaongea kirahisi kabisa tena kwa kujiamini. Huyo baba mdogo wako si alikuja akapewa siku mbili? Kwa nini umeamua kujiongezea hizo zingine? Wewe baba mdogo wako kama kuna chochote kilitokea, itakiwa yeye aje shule hapa aongezewe hizo siku nyingine. Shule ni ya babako wewe? Eh? Au uongozi wa shule ni una ukoo wenu mzima uongozi wa shule? Naomba nyosha mkono, nyosha mkono mtoto. Nyosha mkono. Usiniletee masiara, naomba nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha, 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 nyosha. Nyosha. Nyosha.
Madam, kuna nini?
Huyu mwanafunzi amepewa ruksa siku mbili kaongeza siku nyingine hizo. Sasa ndio namuuliza hapa anajibu kirahisi kabisa, sijui baba mdogo mara nini ananipa maelezo ambayo hata sielewi.
Madam, sheria za shule zinajua wewe. Sheria za shule zinasema kwamba mwanafunzi anapoomba ruhusa siku mbili, yeye akaenda siku tatu siku nne, tandika, mpe adhabu. Huyo mtoto huyo mchape barabara. Na akizidisha mtoto ofisini kwangu.
Naomba umesikia? Naomba funga. Wewe, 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 nyosha mkono. Mwanamke anapigwa mkononi. Nenda darasani.
Mwalimu, nilikuwa naona kama ungeniongeza fimbo 3 tu za mgongoni, maana sijatosheka. Nakuomba mwalimu, nipo chini ya miguu yako, nipige, nipige.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala.